Ni kweli ziara yangu ya leo asubuhi ilikuwa ni kutembelea maeneo mengi yaliyopata athari za mvua, na nyinyi mlikuwepo waandishi wa habari, lakini wananchi pia wameona. Tulipita kule Mbae, tumeenda hapo Mkanaredi, lakini pia tumeenda Kiangu, na sasa tuko hapa kwenye barabara inayoelekea kwenye visima vya kuzalisha gesi huko Msimbati, nako barabara ilikuwa imejiblock. Lakini kabla ya kujiblock barabara kwa eneo hili kulikuwa na kazi zinaendelea. Baada ya kufuasi uwepo wa maji mengi kwenye maeneo haya, walianza na kazi ya ujenzi wa makaravati makubwa ili barabara hii isiwe kikwazo cha kupitika kwenda kwenye rasilimali hizo za gesi. Sasa kwa bahati mbaya, wakati wanaendelea na kazi hiyo na mvua nayo imekuwa nyingi, hata ile barabara ya mchepuko iliyowekwa nayo imekuwa inapitika kwa shida. Kwa hiyo tumekuja kuona development ya kazi inayoendelea, lakini pia kuwasisitiza kuhakikisha barabara hiyo ya mchepuko inafunguka, lakini pia waongeze kasi za ujenzi kwenye kivuko hicho wanachokijenga. Nimejionea maendeleo ya kazi yanaridhisha. Kazi iliyobaki sasa ni kumwaga zege la kuunganisha ili barabara iweze kupitika. Lakini kwa vile imejifunga, pia tumewasisitiza waendelee kuiboresha hiyo barabara ya mchepuko ili iweze kupitika. Kwa hiyo kubwa nachowatoa mashaka wananchi na Watanzania ambao wanategemea eneo hili la uzalishaji wa gesi kwamba uzalishaji wa gesi unaendelea kama kawaida. Kilichoathirika hapa ni swala la upitaji wa kwenda tu kwenda visima hivyo na mitambo ya kuzalisha na jinsi ya wananchi wanavyoweza kwenda kwenye shughuli zao mjini wakitokea huku na kurudi. Kwa hiyo hakuna athari kubwa kwenye uzalishaji wa gesi na pengine wasiwe na mashaka na wasiwasi na uzalishaji huo. Lakini pia serikali ina mipango yake mbadala ya kuhakikisha barabara hii inapitika vizuri kwa mwaka mzima, na hilo sasa nimwachie meneja wa TANROADS atalizungumzia. Lakini nina imani kubwa kwa kazi zinazoendelea hakuna ukwamaji wowote utakaoweza kujitokeza katika uzalishaji na shughuli za wananchi za kawaida. Labda meneja waendelee kuzungumza sasa mipango ya baadaye.
Imeshakamilisha usanifu wa kina na upembuzi yakinifu wa barabara hii kutoka Mangamba hadi Msimbati kilomita 35 pamoja na ile inayotoka pale Madimba kwenda Tangazo kilomita 6. Kwa hiyo ukizijumlisha unakutana kama kilomita 51 hivi. Kwa sasa serikali ilikuwa inatafuta pesa kwa ajili ya kuijenga kwa kiwango cha lami, na hivi karibuni iliambiwa hiki kipande cha kwanza chenye kilomita 35 kitatangazwa hivi karibuni.
Hakuna kilicholala, kazi zinaendelea, na kupitia fursa hii niendelee kumshukuru sana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwajali wanamtwara na kila eneo ambalo tulikuwa tunafikiri lina changamoto lakini linatupiwa jicho na serikali, na kama mlivyomsikia meneja wa TANROADS amezungumza kwa kina. Eneo hili ni eneo ambalo pia ilikuwa linatupa changamoto kubwa kuelekea kule mpakani, lakini kuja kwenye rasilimali hizi za gesi. Sasa kwa maelezo haya ambayo mmeyasikia, niwathibitishie wananchi wa mkoa wa Mtwara na wawekezaji kwa ujumla kwamba maeneo mengi yanafikika na serikali inaendelea kuyafungua ili kuhakikisha sio tu mkoa wa Mtwara unanufaika, lakini taifa liendelee kunufaika na rasilimali zilizoko huku, lakini pia wanaohitaji kuja kuwekeza kwenye fuko za bahari nao waone kwamba hakuna ugumu wa kufika. Ni kufika hapa ni kama dakika 20 25 ukitokea Mtwara mjini unakuja kwenye fuko nzuri za Msimbati, lakini pia kwenye eneo letu la utalii kule Marine Park na maeneo mengine ya kiuwekezaji ambayo yakitumika kama sehemu ya vivutio vya utalii yanaongeza mapato ya mkoa wetu na mapato ya taifa. Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza wawekezaji waje, lakini na wananchi waendelee kuwa na imani na serikali yao kwamba kazi zinaendelea kufanyika za kuwaletea huduma karibu, na haswa hizi nyingine ambazo tayari zinaendelea. Hospitali inajengwa kubwa, lakini taa zitafungwa na mapatikano ya gesi ambayo yataenda kuzalisha umeme wa majumbani na barabarani kwenye vijiji vyetu viwili Madimba na Msimbati. Asante.